Juzi kule mchezo wa ngao ya jamii Singida Fountain Gate pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, kulikuwa na sintofahamu baada ya mwanadada refari ambaye aliuongoza ule mchezo. Wengi wamesema kwamba Simba imependelewa na yule mwamuzi. We Kisugu, hili mmelipokea vipi mashabiki wa Simba?
Kwanza niwasihi sana mashabiki wa Simba na niwaombe sana mashabiki wa Simba tuwe na nidhamu pindi endapo wenye kazi zao watakapokabidhiwa kwenye pichi. Yule mwanadada amesomewa kuja kutafsiri sheria 17 za chama cha mbio miguu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wanasema maneno mengi sana. Na watu waniosema ni wale watu ambao hawakupenda katika mioyo yao kuja kucheza na Simba katika fainali. Sio umeelewa vizuri? Watu hawa ndio walikuwa wanasema mara ya kwanza wanaitaka Simba kuiona inakwenda fainali. Simba inakwenda fainali, wanaenda kukutana na Simba, wanageuka wanasema mwamuzi kafanyaje? Kawabeba. Niseme tu, katika madada wachache niliona kuchezesha mpira kwenye nchi, yule mdada alijitahidi katika asilimia 87 mpaka asilimia 90. Ni kweli nikiri makosa ya kibinadamu yapo, lakini si makosa ambayo ya kwenda kuonyeshewa vidole. Unajua kwenye makosa kuna namna mbili. Kuna kosa la kibinadamu ambalo linaweza kumtokea binadamu wote, na pia kuna kosa la makusudi ambalo naliona kwamba ile kosa la nini? La makusudi. Kwangu kongole sana mdada, alifanya kazi nzuri na alitafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Wengi wanalalamika kwamba lile goli lilikuwa ni goli sahihi, ila Raisman alisema kwamba ni offside.
Ndio kazi yake. Mwenye maamuzi ya kusema hili goli ni mwamuzi. Endapo mwamuzi akisema kwamba hili si goli, haliwezi kuwa nini? Haliwezi kuwa goli. Kwa hiyo tuseme tu, kama mwamuzi amesema hili si goli, anayetaka kuhalalisha kwamba lile goli bado atakuwa anaingilia taaluma ya watu. Lakini aliyepewa mamlaka ya kwenda kutafsiri sheria 17 na chama cha mpira wa miguu Tanzania, yule mdada amekwenda kufanya hiyo kazi. Niseme tu, mdomo nyumba nini ya maneno. Tukutane uwanja Mkwakwani, lakini kwangu dada ile mechi amefanya kazi vizuri, kama makosa yapo yalijitokeza, lakini kwangu atakuwa makosa ya kibinadamu.
Unatoa rai gani kwa watu ambao wanaombeza mwanadada referee?
Kwanza niwaambie si jambo jema. Si jambo jema. Kikubwa kwamba inahitaji tuwape moyo, inahitaji kuwa support, kwa sababu leo hii football imehama kwa wanamume, sio kwa wanamume tu, iko kwa wanamume, iko pamoja akina dada. Na tunasema ile haki ya kinini ya kibinadamu. Kwa hiyo tusifike mahala tukaenda kutengeneza maneno ambayo tutakuwa tunawavunjia utu wao dada zetu, tunavunjia utu wao mama zetu. Kimsingi tu pale ambapo tunapoona amepokosea, basi tujaribu kuchukua maneno ya busara kuambia, ili kuhakikisha tunapeleka gurudumu mbele zaidi.
Mtandao kwa maana ya wenzetu wa Ncard wanaendelea kuuza tiketi, lakini pia mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC, Benki ya Taifa ya Biashara, NBC, na wao kupitia mawakala wao wanauza tiketi hizi za mchezo wa kesho. Kuna mambo mawili matatu hapa ambayo ningependa wanahabari mtusaidie kuyafikisha kwa wadau wa mpira wa miguu na wale ambao wamejiandaa kufuatilia michezo hii miwili ya kesho. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba tiketi za mchezo wa kesho hazitouzwa kwenye maeneo ya uwanja kwa siku ya kesho. Leo tu ukipita maeneo yale unaweza ukapata tiketi, lakini kwa kesho yatauzwa kwenye hostel za Usagara, ni pembeni kidogo ya ule uwanja, na kwamba kutakuwa na mageti yanayouzunguka uwanja na watu pekee watakaoruhusiwa kuvuka yale mageti ni wenye tiketi ama vitambulisho maalum ama kadi za mialiko ya mchezo huo. Kwa hiyo wadau ambao wamejipanga kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo wafahamu kwamba kufika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kesho utahitajika kuwa na tiketi yako mkononi ama mwaliko rasmi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa, tungetamani watu walifahamu. Na jambo la pili ni kuhusiana na mageti. Mageti ya uwanja yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi ya kesho, na kabla ya hapo basi hakutokuwa na mtu yeyote ambaye ataruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo ifahamike hivyo kwamba kuanzia saa 4 kamili mageti yatakuwa wazi, na ni vizuri kwa usalama mashabiki wakafika mapema uwanjani. Tunajua kesho kuna michezo miwili, yote ni michezo mikubwa, michezo migumu na inavuta hisia za watu wengi. Muhimu ni watu kufika mapema na kuingia uwanjani mapema. Hakuna uwanja wowote dunia hii ambao una teknolojia ya kuingiza mashabiki zaidi ya 5,000 ama 10,000 ndani ya dakika chache. Hakuna kabisa. Kwa hiyo tuzingatie hilo jambo. Tuna mifumo pale ya wenzetu wa Ncard, lakini ile ni mifumo ambayo pia inahitaji muda. Si vema kila mmoja akasubiri mpaka muda mfupi kabla ya kuanza kwa hii michezo ndipo akataka kuingia uwanjani. Tutazua misongamano ambayo inaweza ikaleta mambo mengine ambayo ni nje ya mchezo.
Ni muhimu sana kuhakikisha tunafika mapema uwanjani, lakini muhimu mchezo wa fainali ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao tunafahamu unavuta hisia si tu za watu ambao wako Tanga. Watu wako wengi sana ambao watakuja kutoka nje ya Tanga, na kwa taarifa tu ni kwamba kuna watu ambao wanatoka nje ya Tanzania kuja kwa ajili ya mchezo huu wa kesho. Sasa ni mchezo ambao mara zote umekuwa kioo cha ligi na michuano yetu mbalimbali. Jambo zuri lolote linalotokea katika huo mchezo limekuwa likiwafikia watu wengi walioko ndani na nje ya Tanzania. Lakini vice versa is true, kinyume chake ni kweli kabisa kwamba ilikitokea jambo baya katika mchezo huo pia linakwenda kuutangaza vibaya mpira wetu Tanzania. Lengo langu ni nini? Lengo langu ni kuwakumbusha wadau na mashabiki wa mpira Tanzania kuhakikisha kesho tunakuwa wastaarabu zaidi ya siku zote, kwa sababu jambo lolote baya litakalotokea litaleta picha mbaya kwa mpira wetu. Mimi nilikuwa na hayo, lakini pia niwakumbushe wanahabari, ni nafasi yetu kwenda kuutangaza mpira wetu. Kwa hiyo ni vema tukatumia nafasi hii kuripoti mambo yale ambayo yanautangaza vema mpira wetu kuliko yale machache ambayo yanaweza kuuchafua mpira wetu. Kwa hayo machache basi nirudishe kipaza sauti hiki kwa afisa habari Clifford Ndimbo ili aweze kumalizia na kufunga mkutano wetu wa leo. Asante sana.
Asante Boimanda. Bila shaka kabisa vile ambavyo vimezungumzwa vimeweza kueleweka vizuri kabisa. Wewe ambaye uko nje ya mkoa wa Tanga, hakikisha kwamba unakuja Tanga ukiwa na uhakika ya kwamba unaingia uwanjani. Lakini hata kwa wale ambao wako Tanga, hakikisha kwamba unaposogea uwanjani basi unayo tiketi yako mkononi kuhakikisha kwamba unaweza kuingia vizuri kabisa. Utaratibu wa tiketi bado unaendelea na mauzo yamekwisha anza tokea hapo jana kupitia Ncard. Kwa hiyo kokote pale mtu alipo anao uwezo wa kuweza kununua hiyo tiketi, lakini kama hauna ile card ambayo inakuwezesha kununua tiketi nje ya eneo husika, basi afanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba anapata tiketi yake mapema, lakini kama alivyosema Karim Boimanda hapa pia kuingia uwanjani mapema. Baada ya kuwa nje ya kamera, waandishi wa habari tutawaambia pia utaratibu wenu ukoje wa kuelekea uwanjani katika siku ya hapo kesho, fainali ya Community Shield 2023. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba hapa tumemaliza katika mkutano wetu na nirudishe kwa Alwatan Ngoda ili aweze kukamilisha kwa upande wa Azam TV ambao kesho watakuwa wako live katika mchezo wenyewe, lakini pia press conference hii tunamaliza, lakini pia nayo ilikuwa iko live.
Shukran sana.